Kawaida, lakini mbingu haikusema chochote. Akawa na siri ama secret, akasema kuanzia sasa, Mungu utakaponibariki na baraka na unipe kijana, Bwana Yesu apewe sifa, nitamrudisha kwa hii madhabahu akutumikie. Mwathani agocwo. Kwa hivyo unapotoa sadaka yako ama dhabihu yako, ni vyema uipatie direction. Direction. Hana akatoa na akaipatia direction, akasema nataka mtoto na si mtoto wa msichana, kijana, na utakaponipatia, haleluya, nitamrudisha kwa madhabahu yako akutumikie. Haleluya! Hapo ndipo dhabihu zake zilikubalika. Tunaelewana? Hapo ndipo dhabihu zake zilikubalika, na siku hiyo akafunguliwa nini? Sema tumbo. Halo, karibu tazama Biblia, akafunguka tumbo, na maandiko inasema kwamba usiku huo huo akapokea nini? Mimba. Sema mimba. Haleluya! Kwa hivyo hapa kuna vitu inafunguliwa kuanzia sasa. Inua dhabihu yako sasa katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Makatabagarabozikataba. Inua tu hiyo sauti kidogo, nenea hiyo sadaka dhabihu yako, na kama hauna, haleluya. Na dhabihu hautoi kwa simu, tuelewane. Dhabihu hautoi kwa simu, tunaelewana? Dhabihu ni wewe mwenyewe unajiletea, maanake ya simu haitakusaidia. Kama hauna sadaka ama huna dhabihu, omba jirani yako kwa dakika kidogo na utabarikiwa. Kama hauna na uko kwa simu, omba cash. Nimekwambia hii ni kitu serious. Katika jina la Yesu, inua sauti. Oh, yalala baba shandelele. Oh, oh, haijulikane unaweza. Mungu wa Eliya, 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 haijulikane kwamba yupo. Mungu wa Eliya, haijulikane kwamba yupo. Mungu. Inua sadaka hiyo sasa juu, nataka uielekeze, ipatie direction, ipatie direction. Ambia Bwana ashughulike. Na kwa sasa sitaki watoto hapa, tafadhali, tafadhali. Asha, in the name of Jesus. Yakatabagada, ipatie direction, inenee. Ambia Mungu ile milango unataka ifunguliwe. Mjulishe Mungu ile sadaka hii ni milango gani unataka ifunguliwe, maana inafungua, inafungua milango, inafungua njia. Oh, rakatabayanda makoposheketeba, katika jina la Yesu inenee, maana sadaka yako ni maisha yako, sadaka yako ni maisha yako. Izungumzie leo, ujionee mambo ambayo Bwana atafanya katika jina la Yesu. Kuna wale wanapenda kusoma, ipatie direction, ipatie direction. Oh God, we thank you Lord. Oribashakatabakadabu. Kuna wale wanataka watoto wasonge mbele na wainuke viwango ingine, inenaye katika jina la Yesu. Nataka leo ujue nguvu ya madhabahu, nguvu ya madhabahu, nguvu ya madhabahu. Rakatabagadabosia yakatabagadabozia rakatabagadaba rekeposhakatabaga.
Oh, Father.
Hiyo itakupeleka mbali. Inenee, izungumzie, izungumzie, mwambie Baba, ninataka kusonga mbali katika wokovu, nataka kusonga mbali, niongezee imani, niongezee fedha katika jina la Yesu.
Yes. Oh, Baba, nataka kusonga katika wokovu, nataka kusonga niongezee imani, niongezee
Niongezee hekima na maarifa.
Baba, niongezee.
Oh my God.
Niongezee.
Hii sadaka nipe kibali.
Oh, sadaka
Hii sadaka initetee katika jina la Yesu.
Amen.
Nitakapokuwa mgonjwa, hii sadaka leo ikanitetea kwa jina la Yesu.
Yes. Nitetee Baba. Yes, Lord. Initetee katika jina la Yesu.
Yes, ipatie direction.
Kila mahali nitakapokuwa
Iendelee, wacha kuchoka, wacha kuchoka, wacha kuchoka, wacha kuchoka.
Baba, Initetee.
Maadui zako hawachoki. Kuna watu hawachoki kuroga, kuna watu hawachoki kuja kwa milango yako, kuna watu hawachoki kukujia.
Mkono ya shetani.
Kila siku unatafuta vile watakuangusha, na wewe unachoka kujitolea dhabihu.
Kwa madhabahu ya
Mwambie Bwana, nimekataa,
Nimekataa.
nimekataa hii roho, hii roho ya umasikini iliyonitesa miaka mingi kupitia hii dhabihu.
Nimekataa hii roho. Hii roho ya umaskini. Oh, ambayo imenitesa Kupitia hii dhabihu.
Oh God, Bwana nitetee, Ngai ũrondetera, Tuĩka mũndũ wĩrĩri, Tuĩka mũndũ wĩrĩri, Tuĩka mũndeithũri.
Eh. Nitetee Bwana. Tetera Mwathani. Oh, nipiganie. Oh, nipiganie. Oh, nisaidie.
Kĩgongona gĩkĩ rĩ, reke kĩnjarĩrĩrie.
Oh, madhabahu haya. Yes, wacha.